Aendane na mfumo mzima wa vyoo vya kisasa, lazima apate maji. Sasa kwa sababu wanakuwa wanakosa maji, hii ndio inawaathiri watoto walio wengi, wanaamua kukimbia vichakani ili waweze kujisaidia. Anajua akiwa kule kichakani hawezi kuhitaji maji.
Shida ile wananchi wanayopata, manake Kiwanjani na Kawanga hakuna hata mto wala kisima. Watoto wanashindwa hata kwenda chooni, wanaenda kwenye machaka kwa ajili ya maji. Unaonaje hayo maji, kisima hicho unachotaka kupeleka Luchima, wakati Luchima kuna mabomba alishalazwa chini? Ni changamoto tu ndogo ya kutengeneza ili maji yaingie kwenye tenki.
Kwenye machaka, kwa sababu akitumia sasa wanarundika tu, kwa sababu na kinyesi kwenye vyoo vya maji, maana yake sasa unatoa kitu kingine. Kwa hiyo lazima wanafunzi wanakimbilia kwenye machaka, wanaacha hata kujisaidia kwenye vyoo hivyo ambavyo vimetumia maji, alafu maji hayapo.
Mimi kama mheshimiwa diwani wa kata husika, wananchi wanatembea umbali mrefu kilomita 15 hadi 30 kufuata maji, na ni maji ya mto, sio kwamba kuna bomba la serikali. Yaani wananchi wanapata shida kubwa. Kwa hiyo serikali ione kwa jicho la utatu kupeleka maji maeneo yale. Hata waziri wa maji huko aliko asikie, apeleke maji kijiji cha Luchima, kitongoji cha Kawanga, Kiwanjani na Luchima yenyewe. Wananchi maji wanachukua mbali. Lakini kuna mtandao mkubwa wa maji pale, maji hayafiki maeneo husika. Kwa maana mtandao alioweka ulikuwa hautakiwi kuguswa njiani, lakini ule mtandao wananchi walichukulia maji njiani. Kwa hiyo maji hayafiki kule Luchima kijijini ambako kuna matenki. Matenki yale yalikuwa na uwezo wa kusambaza maji kupeleka Kiwanjani na Kawanga. Kwa hiyo baada ya kuwa maji yameshindikana kufika kule, kwa hiyo kuna changamoto. Kwa hiyo serikali ione jinsi ya kupeleka maji kitongoji cha Kawanga na Kiwanjani na Luchima yenyewe.
Changamoto ya kwanza, tuna vyoo vya kisasa. Wanapohitaji kwenda choo ambako hakuna maji ni changamoto. Kwa hiyo wanaingia kwenye mapori ovyo ovyo, unatengeneza uchafu wa mazingira ambayo kwa hali halisi sio nzuri, ni kuhatarisha maisha ya watoto lakini na jamii kwa ujumla. Lakini hadha nyingine wanaoipata, najua kwenye maeneo hayo, kwenye shule zetu tunatoa chakula cha mchana. Sasa watoto wanapohitaji huduma ya maji baada ya kula chakula, nayo ni changamoto. Mimi naiona ni hadha. Kwa hiyo serikali kwa ujumla pamoja na taasisi ya RUWASA ilikuwa na shauri RUWASA wawe chini ya halmashauri. Taarifa zao zianzie kwenye maeneo tunayoishi, kwenye makata, lakini zije halmashauri. Lakini pia RUWASA hawa washuke kwenye shule. Mfano shule zenye changamoto, tuna Mabambasi, tuna Mawiti, tuna Kiwanjani. Hayo maeneo yote ninayoyataja yana shule, lakini maji hamna, ila miundombinu ipo.
Nyuki Kipeta ni diwani wa kata ya Mamba, ni makamu mwenyekiti wa halmashauri. Lakini kwenye mkao huu ni kwa mwenyekiti wa baraza hili ambalo tumetoka tunaongea sasa hivi. Waheshimiwa madiwani, tunapaza sauti humu, maana yake ni kuiomba serikali. Kwanza tumewaomba wataalamu wetu kwenye vile vyanzo ambavyo tuna uwezo wa kuvisimamia kama SBIUSO na kama RUWASA, lakini kwa kupitia taasisi hiyo ya RUWASA tunaomba Mheshimiwa Rais aweze kushusha tena fedha. Bado maeneo tunahitaji miradi ya maji kwa ukubwa zaidi. Ukienda tu kata ya Mamba tunavyo vitongoji 29, lakini ukianza kuvihesabu vitongoji vilivyopata maji haviwezi vikafika 10. Kwa hiyo 19% unakuta bado havijafikiwa na maji. Nenda, kuna kitongoji kinaitwa Tumanani, Kapele A, Kapele B, Makuyugu B. Bado kuna kitongoji ambacho kinaitwa King'anda ambako sasa ndo kuna mradi mkubwa, lakini bado maji hayajaanza kutoka vizuri. Lakini hivyo vitongoji nilivyokuambia, ukitoka ambapo pana gati mpaka uende kwenye kitongoji hicho unaenda mpaka kilomita 2, kilomita 1.5 unafika kwenye vitongoji hivi. Unaona kabisa hali halisi. Hivyo ni vitongoji hivyo ni kata tatu tu, mbili tu ambazo nimekutajia. Bado tuna maeneo makubwa ambako bado kuna shida, maji yanahitajika. Kuna shule zimejengwa huku ambazo ni za kisasa, zinatumia vyoo vya maji, ambapo sasa maji maeneo yale sasa unakuta hayapo. Kitongoji chenyewe tu ili kiweze kwenda kupata maji, maana yake eza kilomita kuanzia 10 mpaka 15 ndio wakapate maji. Sasa hivi vyoo wanavitumiaje?
Unakuta lazima uhitaji wa maji na shida ya maji ni kubwa, na ndio maana umeona wajumbe humo tumezungumza kwa ukali, kwa masikitiko makubwa, kwa maana ya hata sehemu ambazo miradi imefika bado kuna uzembe huo wa leakage na bado kuna uzembe wa usimamizi, lakini bado kwa namna moja au nyingine bado tunamhitaji serikali kuendelea kulisimamia hili jambo na kulifuatilia kwa karibu, kuweza kuendelea kutoa fedha kwa karibu ili tuweze kuhakikisha wananchi hawa tunaondoa kwenye hadha hizi za shida ya maji.